Karibu sana katika channel yangu ya YouTube, natumai nyote ni wazima. Tunaendelea na mafunzo yetu ya Microsoft Word na pale tulipoishia ndipo ambapo tutaendelea. Katika video iliyopita tulifungua tu Microsoft Word yetu, then leo tutaenda kuangalia features mbalimbali ambazo zinapatikana katika hii workspace ambayo tutakuwa tunafanya kazi nayo mara kwa mara tunapoingia katika Microsoft Word. So kuna features nyingi hapa katika hii Microsoft Word yetu hapa workspace yetu, ambapo features ya mwanzo tutaiongelea ni Quick Access Toolbar ambayo inapatikana huku juu. Ni hizi icon huku unazoziona huku ambazo hizi zinakusaidia wewe kuweza kufanya vitendo mbalimbali ambavyo unahitaji kufanya kwa haraka. Kwa hiyo hapa kuna hii ya save, kama unavyoona ukiweka tu mouse hapo inakuja save na shortcut yake, keyboard shortcut ambayo ni Control S. Ukiclick Control S ni sawa na kuclick katika hichi ki icon hichi cha save. Then kuna hii undo, ambapo hapa tunaambiwa cannot undo kwa sababu hatujafanya kitu chochote hapa cha kutuwezesha sisi kuweza kuundo hicho kitu ambacho tumekifanya hapa, kurudi nyuma, kuondoa hicho kitendo ambacho tumekifanya. Redo, kukirudisha hicho kitendo ambacho tumekifanya ambacho tumekiondoa. Kwa hiyo hapa ndio hiyo redo ambayo sasa hivi haiwezi kurepeat hicho kitu kwa sababu hatukufanya lolote. Tukiandika hapa mfano, tukifuta, basi utaona the way ambavyo hizi undo na redo zinavyoweza kutumika. Mfano hapa nikiandika mimi hello fans, nikiandika hivyo mfano, alafu then nikaja nikafuta hapa pap, ushaona. Sasa hivi huku tuna uwezo wa kutumia hizi toolbar yetu hapa ya quick access tunaweza kutumia. Ukiklik hapa katika undo, manake unarudisha ile, umeona hello fans, unarudisha mwanzo kabisa. Redo unazirudisha. Hivyo ndio undo na redo zinavyoweza kutumika. So ukiachilia hapo, kuna hichi kama kiarrow kiloelekea chini hivi, hichi kinasomeka kama ni customize quick access toolbar. Ukiklik hapo unaletewa zile action ambazo unaweza kuziweka hapo na kukurahisishia wewe katika ufanyaji wako wa kazi. Kama unavyoona, sio lazima zikuwepo hizo save na undo na redo, zipo na nyingine ambazo unaweza kuziweka. Mfano unaweza kuweka hii hapa quick print, ikaja alama ya kuprint ikawa inakusaidia wewe unapomaliza tu, pengine unafanya kazi katika stationery, una print document, kwa ukimaliza tu kutype then ukaklik tu hapa ikaenda kuprint moja kwa moja, quick print. Vile vile una uwezo wa kuiondoa, kuondoa hichi kitiki, ukaklik hapa ikaondoka. So hivyo ndivyo features ya quick access toolbar inavyoweza kutumika huku juu. Then ukiachilia hapo kuna file name. File name ni hii hapa hapa kati, ambapo hapa ni ile document yako kama tayari umesha save, umeipa jina, jina lako litakuja kusoma hapa. Sisi bado hatujalipa jina, na ndio maana hapa inasoma documents 1 kwa sababu bado hatujaipa jina hii document yetu, hatukuisave na kuipa jina. Ukiipa jina litakuja litasoma hapa. Then ukiachana na features hiyo, kuna features nyingine ambayo ni Windows Control. Hizi ni za kawaida, application nyingi unakutana nazo hizi. Kama ni mtumiaji wa kompyuta, basi software nyingi, application nyingi hizi window control unakutana nazo, ambazo kuna minimize, kuna restore, kuna close. Umeona hizi tunazitumia sana hizi, kwa hiyo sio kitu kigeni kwetu. So hata katika Microsoft Word features hiyo ipo nayo. Then baada ya hapo kuna ribbon. Ribbon ni hili box ile ambalo hili box limekusanya vitu vingi, na hili ndilo ambalo tutabase sana katika kutumia vitu mbalimbali katika hii Microsoft Word yetu. Hii ribbon. Hii ribbon imekusanya tab huku juu, imekusanya maboksi haya ambayo yametofautishwa na mstari. Ukiangalia vizuri katika ya maboksi utakutana na mstari fulani umepita. Kila box lina kazi yake hapa. Kuna hili la kwanza, kuna hili la pili, kuna hili la tatu, kuna hili la nne na hili la tano. Yote haya tutakuja kuyaangalia kwa undani zaidi na kuweza kufahamu zaidi. Usiache kufuatilia channel yangu, endelea kuwa karibu na mimi ninapo-upload tu video mpya, basi uwe wa mwanzo kuja kuangalia na kuendelea kujifunza hizi software ambazo tumeweka matarajio ya kujifunza. Kwa hiyo kuna ribbon hii kama unavyoona ni hili box ile ambalo limekusanya mpaka hizi tab. Ukiachilia na hii ribbon, pia kuna file tab ambayo hii file tab ni tab hii ya mwanzo hapa. Kuna tab nyingi hapo, ukiangalia hapa kuna tab nyingi. Kuna tab ya file, kuna tab ya home, kuna insert, kuna design, kuna layout, kuna reference, kuna mailing, review, view, zote hizi hapa. Lakini hii hapa ya mwanzo inajulikana kama ni file tab, na file tab kazi yake kubwa ni kwenda ku display ile backstage view, ambapo huko una uwezo wa kusave, kuopen new document, kuprint, kuweka password na vitu kama hivyo. Mfano ukiklik hii tab hapo utapelekwa katika hiyo backstage, na hii backstage utakuja kuiongelea kwa undani zaidi. Kama unavyoona kuna vitu vingi humu ambapo unaweza kuvitumia, na kama vile ku create new document. Ukiklik hapa new unaletewa sehemu ya ku create new document, uka create document nyingine ukiachana na hiyo ambayo tunafanyia kazi. Vile vile kuna open, kwenda kufungua. Tutakuja kuiongelea kwa undani katika video inayofuata. So tukirudi katika interface yetu ambayo leo tunaiongelea hiyo workspace yetu, ukiachilia na hii file tab, then kuna hiyo dialog box launcher ambapo Ni ile box kama unavyoliona ambapo kuna home, ukiweka home hapo unaletewa ile box, then kuna insert, unaletewa box ambalo linahusiana na issue nzima za kuinsert vitu, mfano shape, picha na vitu kama hivyo. Design hapa unaletewa ile box la display na kuweza kudesign hiyo document yako. Kwa hiyo hilo ndio dialog box. Pia kuna sehemu ya kushare, umeona, ambayo ni hii hapa kama unavyoona hapo, unaweza kushare hapo, kwa click hapo ka share. Pia kuna scroll bar huku pembeni kama unavyoona, hii hapa ni scroll bar. Mfano document yako ni kubwa, kwa hiyo umeandika mpaka huku chini ambapo huoni tena huku chini, una uwezo wa kutumia hii scroll bar ukaweza kuscroll na kwenda nayo hadi chini kuweza kuona kile kitu ambacho umekiandika katika hiyo document yako sehemu ya chini ambayo ulikuwa huioni, kuna uwezo wa kuscroll hiyo bar yako. So ukiachana na features hizo ambazo tumeziongelea ambazo hazipungui nne, kuna status bar huku chini kabisa huku ya Microsoft Word yako huku katika hiyo workspace yako kuna status bar. Status bar hii imekusanya document statistics mbalimbali na view. Kwa hiyo kuna page 1 of 1, maana yake sasa hivi hapa tuko na page moja tu. Kama utakuwa na page zaidi ya moja zitakuja zitasoma hapa. Then maneno hapa, utakapoandika maneno yako atakuja hapa, atakuja kusoma hapa. Umeona the way Microsoft Word ilivyokuwa ipo more specific, more productive. Kwa hiyo hapa itakuja kusoma yale maneno yako. Mimi sasa hivi nipo na maneno mawili, hello la kwanza na hii F ya pili. Mfano nikiongeza hapa hello fans, karibu, unaweza hapa nikaandika karibu ya kwa maneno matatu, na huku kija 3 words katika status bar. Hivyo ndivyo status bar inavyotumika, na lugha inayotumika hapo ni English United States. Kama unavyoona haya maneno mawili ndio ambayo kitu kilichofanyika. So ukiselect kama hivyo, ukihighlight, unakuta unahesabiwa maneno mawili katika maneno matatu, umehighlight maneno mawili. Kwa hiyo utakuja kuona the way Microsoft Word ilivyokuja kurahisisha vitu vingi sana na ilivyokuwa ni nzuri katika matumizi ya kuandika documents mbalimbali. Pia ukiachana na upande huu, ukija upande huu kuna sehemu ya kuzoom huku, una uwezo wa kuzoom hiyo document yako kama unavyoona. Una uwezo wa kuclick hapa ukazoom, ukaclick hichi ki alama cha plus ukazoom, ukiclick alama ya minus uka resume hapa ikawa ndogo zaidi. So unaweza kufanya hivyo, unaweza ukaweka hapa 100% ikawa ndo kipimo chake default. Unaweza kufanya hivyo. Pia una uwezo wa kuview katika fomu ya kitabu read mode, ikaja ika view hivi. Pia una uwezo wa ku view katika web layout ikawa ina view hivi. Vile vile ukarudisha katika mfumo wa kuprint ikawa ina view hivi. Kwa the way unavyoandika document yako, kama unahitaji kwenda kuweka katika web, unaweza kuchagua hii web layout ukaona the way unavyo view, na unaweza kuchagua hii ya read mode ukaona the way itakavyokuwa inasomeka katika view ya read mode, na vile vile katika sehemu ya kuprint vipi itakuwa inaonekana. So hivyo ndivyo ambavyo features zilizokusanya katika hii workspace yetu ambayo tutakuwa tunatumia katika Microsoft Word. Na hizi tabu nyingine nitakuja kuzigusia moja kwenda nyingine, the way ambavyo tutakuwa tunazitumia kufanya vitu mbalimbali katika hizi document zetu, utaona zinavyotumika hizi tabu. Kwa hiyo usikose video zinazofuata. Tutakuja kuangalia tab zote hizi. Kwa kuanzia video inayofuata tutakuja kuangalia tabu hii ya file. Tutakuja kuangalia vizuri katika hii backstage ya Microsoft Word yetu, tutakuja kuiangalia kwa undani zaidi. So usikose video inayofuata. Asanteni sana.